Kutoa ni kitu kizito kwa mwanadamu, na kuna waja Mwenyezi Mungu amewajalia hawajui kusema shika, wanajua kusema lete. Haitakiwi wewe uishi namna hiyo. Ujue kuwa na hakika ya kitu kimoja hichi, kuwa na hakika kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema maneno kama haya na hayawezi kuwa yatapita patupu, kwamba kila siku ma min yawmin yusbihu fihi alabdu illa wa fihi malakani yanzilani, hakuna siku ambayo kwamba mja atatokewa na asubuhi, ataikuta asubuhi, ila kuna malaika wawili wanateremka hapa duniani. Malaika hawa hawaji kuangalia wewe umefanya nini wala wewe unafanya nini, wala wanakuja wanaomba Mungu tu. Kazi yao wanateremka duniani wakiomba Mungu. Mmoja dua yake anasema Allahumma ati munfiqan khalafa, e Mola mpe anayeitoa badali. Yaani ukikitoa kitu Mungu akupe badali. Na mwingine anasema Allahumma ati mumsikan talafa, e Mola mpe yule anayekataa kutoa, mpe kupotea yale mali yake. Kupotea si maana kwamba ulikuwa na shilingi 100 mara huioni, la, lakini ulikuwa na 100 ukanunua kitu na hujui kile ulokinunua umenufaika nao kiasi gani. Na kunufaika si kunufaika kujaza tumbo, ni kunufaika kwamba umekitanguliza kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Hicho ndo ambacho kwamba kukitoa kwa kuweza kujiwekea wewe.